Mwalimu mkuu, hakikisha unasimamia utekelezaji wa mitaala ipasavyo. Swala kubwa katika shule ni ufundishaji na ujifunzaji. Hakikishe kwamba walimu wanaingia madarasani, wanafundisha ipasavyo, scheme of work zinaandaliwa, lesson plan zinaandaliwa, zote katika kuweka kumbukumbu ya ufundishaji katika shule. Leo upo, kesho haupo, tutajuaje ulifundisha nini, ulifika wapi? Kwa hiyo yote hakikisheni kwamba vinazingatiwa na walimu wenu huko. Hakikisheni shule zinaandaa na kutekeleza mpango wa jumla wa maendeleo ya shule. Swala la pili, shule zinakuwa na kamati zilizo hai na kuhakikisha kwamba miitasari ya vikao inatunzwa vizuri. Shule ina uongozi bora unaozingatia viashiria vya utawala bora. Shule zinakuwa na uongozi bora unaozingatia viashiria vya utawala bora, ili mtu akija kufanya tathmini akipitia vile viashiria aone kwamba hapa kweli kuna uongozi bora. Na hayo mtakuwa mmejifunza hapa vitu gani mtakuwa mmefanya ili ionekane kwamba shuleni kunakuwa na utawala bora. Shule hakikisha inashirikisha ipasavyo jamii katika kujiletea maendeleo. Na hapa ni kazi kweli, maanake jamii zetu wakati mwingine zinasema shule zinapata kutoka serikalini, kumbe kwenye jamii pia kuna mchango ambao unahitajika. Nakumbuka wakati tunajenga madarasa kwa P4R, tunataka jamii nayo ishiriki namna fulani. Sasa shirikisheni jamii nayo ishiriki katika kuleta maendeleo katika shule.
Halmashauri ya Arusha si tu kwa Arusha bali hata kitaifa inafanya vizuri katika MEWAKA. Kazi hii inafanywa kupitia walimu wakuu hawa mahiri ambao kwa kweli wameiva katika mafunzo ambayo yamekuwa yakitolewa mara kwa mara kwa ajili ya kuwanoa. Napenda kushukuru ADEM kwa kutuwezesha katika mafunzo haya kuwanoa hawa walimu katika uongozi ili waweze kusimamia kikamilifu masuala yote ya ujifunzaji na ufundishaji. Pamoja na majukumu mengi waliokuwa nayo, wameweza kujadiliana mada mbalimbali ili kuinua kiwango chetu cha elimu katika mkoa wa Arusha.
Tumefanikiwa kutoa mafunzo bora na tuna imani yataleta tija na matokeo chanya mashuleni. Mheshimiwa mgeni rasmi, maandalizi ya mafunzo haya kwa mikoa ya Arusha na Manyara yameratibiwa na viongozi wetu wa elimu ngazi ya mkoa akiongozwa na afisa elimu mkoa, hivyo tunampongeza sana.
Ifika mahali tukaona kama tumetengwa, lakini kwa maneno yako mwenyewe kwamba kwa miaka 3 ya Dkt. Samia Suluhu Hassan tumeona mafanikio makubwa sana kwenye idara ya elimu. Naomba tumpongeze sana. Kutokana na hali hiyo, siku hizi hatujuti kwa walimu, tunafurahi.